Vision TV, bridging ideas to reality.
Kwa jina naitwa Mary Nelson Minja. Mimi ni mjasiriamali mdogo, niko hapa SIDO Vingunguti. Nilikuja hapa kama incubator au wanasema kwa Kiswahili wanasema nini, kitamizi. Nikakaa kwenye kitamizi kwa miaka mitatu tangu mwaka 2014 mpaka mwaka 2016 na 7 ndo nilimaliza kile kipindi cha kitamizi. Katika kipindi hicho cha kitamizi nilivyoanza, nilianza nina lita 30. Ndo TBS walikuja kunikagua kwa mara ya kwanza nikiwa na lita 30. Japokuwa waliona ni kitu cha kilikuwa hakiwezekani, lakini iliwezekana. Kwa hiyo nikapata nembo ya TBS mwaka 2015. Tukaendelea, kiwango kikaendelea kugrow taratibu taratibu, na tukaendelea kuwa na bidhaa tofauti tofauti. Lakini initially kabla sijaja SIDO kwenye kitamizi, nilikuwa nafanyia kwa kiasi kidogo sana nyumbani, na jina la mwanzo lilikuwa linaitwa Elegant Enterprises. Lakini jinsi ambavyo nilikuwa nakutana na mafunzo SIDO, mambo ya marketing, mambo ya branding, nikapata idea, nikaweza kutofautisha kwamba majina lazima yaendane na kitu unachofanya. Nikagundua kwamba Elegant lilikuwa lina base sana kwenye fashion, nguo. Kwa hiyo nikabadilisha, nikajiita Aksa Organic. Baadaye labda mtaniuliza hilo jina nimelitoa wapi? Hilo jina nilitoa kwenye Biblia. Labda nikiulizwa maana yake ndo nitasema nilitoa kwenye Biblia. Baadaye mwaka 2018 nikabadilisha tena ikawa Aksa Organic Product Limited. Kwa nini? Ni kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya kama sole proprietor. Lakini mwaka 2018 nikaona kwamba siwezi kuenda hivyo kama sole proprietor, ikabadilisha tukawa limited, kwa maana kukawa na mashareholder. Kwa hiyo kuna mashareholder watatu, mimi nikiwa muasisi na wengine wawili wakiwa wameweka huko hisa zao kidogo. Bidhaa tunazozalisha hapa, tunazalisha wine aina kama tano, ambayo kuna Moran, kuna Moran Red Dry, kuna Twiga Red Sweet, kuna Belinda Semi Sweet, kuna Rosalina na Moran Semi Dry, ambayo Moran Semi Dry hii ndio product ambayo tulipata mentor kwa bahati nzuri kutoka Ujerumani. Ni current product ambayo hiyo formula yake tumepewa, tumefundishwa na Mjerumani ambaye alikuja hapa kutu mentor. Lakini mbali na wine pia tunatengeneza pombe kali, japo sio kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango kiasi. Tulianza hivyo kidogo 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 mpaka hapo tulipofikia sasa hivi. Tuna Double G ambacho ni gin, tuna vodka, tuna ginger na tuna pineapple. Mwaka 2022 kupitia SIDO pia tuliweza kupata mentor. Tuliweza kupata mentor ambaye ametusaidia vitu vingi. Kupata mentor kutoka Ujerumani, anaitwa Miss Ingrid. Alipokuja hapa akaangalia process tunayofanya, akalinganisha na kwao. Vile ambavyo aliona kwamba labda tuna mapungufu kidogo, kwa sababu ukweli kwamba waini sio kinywaji cha Tanzania, originality yake ni huko kwa wenzetu. Kwa hiyo akatupa hiyo formula kwamba ukitaka kutengeneza kati miongoni mwa vinywaji ambavyo tunavyo ambavyo ni waini, yeye alibezi sana kwenye waini. Kwa hiyo alitupa formula ya kutengeneza waini ambayo hauweki sukari.
Lakini inaweza ikawa na utamu. And then pia ametuwezesha tukaweza kupata mashine kwa bei rahisi. Kwa hiyo kuna mashine hapa tulikuwa tunafanya kazi kwa mikono. Kwa hiyo ametuwezesha tukaweza kupata mashine ya kuchambua zabibu, kutoa vile vijiti, mashine ya ku crush zabibu, mashine ya kuchuja na mashine ya kufunga chupa. Kwamba ametusaidia kupata kwa njia rahisi, kwa bei rahisi na kwa njia ambayo haikutusumbua. Ehe. Na pia alitusaidia pia mwaka 2023 miongoni mwa vijana ambao ninao hapa, watatu walikwenda Ujerumani kwenda kujifunza mambo ya wine. Na mmoja wapo yuko hapo, huyo binti yuko hapo. Ehe, kwa hiyo pia hiyo ni chance pia ambayo maybe tusingekuwa hapa SIDO tusingeipata tukiwa huko mitaani, kwa sababu hapa pia kuna watu wengi, tunasaidiana mawazo, tunapeana taarifa tofauti, kwa sababu tunakutana katika mazingira ya pamoja. Mahusiano yangu mimi na SIDO, SIDO amekuwa kama walezi kwetu, sio mimi peke yangu, hata na kwa wengine, kwa sababu ukiwa SIDO unapata urahisi wa kuaccess vitu vingi ambavyo ungefanyia nyumbani kama nilivyokuwa nafanyia nyumbani mwanzo. Vitu vingine vinakuwa na kikwazo kwa sababu kunakuwa na queries nyingi ambazo wakati mwingine tukiwa mazingira ambayo ni nje ya SIDO tunashindwa kufulfill zile queries. Ehe, especially kwa mfano leseni, labda trademark na SIDO na TBS wanapokuja kukagua, kikuta mazingira kama haya, kwa hiyo inakuwa ni rahisi, mambo yanakuwa sio mengi. Pia SIDO pia wakiwa na kozi wanatufikia kirahisi kwa sababu tuko karibu nao. Kukiwa na kozi mbalimbali wanatufikia kirahisi, zile ambazo unaona kwamba wewe hujawahi kuattend una attend, tofauti na ukiwa mtaani unaweza hata ukasahaulika au ukaona saa nyingine unaweza ukaona uvivu, lakini ukiwa hapa karibu inakuwa ni rahisi. Ukiwa na shida pia kuomba ushauri kwa wao inakuwa ni rahisi. Mimi nashauri kwamba mtu mwenye idea yake, mtu mwenye idea ambaye anaona kwamba hiyo idea yake inaweza ikawa endelevu, hata kama anafanyia nje ya mazingira ya SIDO, lakini akija SIDO atapata ushauri wa kutosha, wanao wataalamu wa fani mbalimbali. Kwa hiyo atapata ushauri kulingana na anachokifanya.
Naitwa Godwin Mwagile, ni meneja wa PCL Group Factory. Shughuli zetu sisi tunashughulika na kemikali pamoja na bidhaa zinazotokana na kemikali. Kwa hapa SIDO tunatengeneza bidhaa kama sabuni, sanitizer, detergents za aina mbalimbali, hand wash, lakini kwa biashara za nje pia tunashughulika na kemikali ambazo ni za kusafisha viwandani, mahospitalini pamoja na sehemu tofauti tofauti. Kwa kweli tunawashukuru sana program za SIDO, wana wataalamu wazuri, wanatuelimisha, wanatuelekeza. Kwa hiyo toka tumeanza mpaka sasa hivi tunaona mchango mkubwa unaopatikana kutokana na kuwepo hapa SIDO. Lakini pia kuna connection nzuri na mamlaka kutokana na kuwa hapa SIDO, mamlaka tofauti tofauti, kwa mfano TBS, mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu, pamoja na mamlaka kama hizo ambazo zinashughulika na bidhaa tofauti tofauti za watu wanaozalisha humu ndani. Binafsi nilisaidiwa kupata access ya kuja kukaguliwa na watu wa TBS na bidhaa zangu zishakaguliwa, bado nasubiri tu kupata certification, na niliona ilikuwa ni rahisi kwa sababu pia hata gharama ziko chini. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, lakini pia tumekuwa tukipata nafasi Sabasaba kwenye maonyesho tofauti tofauti, semina tofauti tofauti, tunatembelewa na watu tofauti tofauti, lakini wote wanapita kupitia ofisi ya SIDO mkoa. Kwa hiyo kusema kweli wanatusaidia sana. Ni muhimu sana kwanza ikatafutwa namna ya kutangaza, watu wengi wakafahamu.
Inawezekana shida kubwa watu hawafahamu hizi fursa na nini, lakini once wakipata hiyo nafasi wakakutana na watu tofauti tofauti, watapata mawazo tofauti, watapata njia, wataelekezwa kwamba ukifanya hivi utapata hivi. Kuna mafunzo mengi namna ya kubrand chemicals au product zako zozote unazofanya, ambapo itakusaidia sasa wewe kukua kwenye biashara zako. Kwa hiyo siku ya wajasiriamali ni muhimu sana, lakini naona tatizo labda watu wengi hawaifahamu. Kwa hiyo mamlaka kama ni SIDO ndo wana organize au yeyote ambaye anasimamia hilo jambo, ni namna ya kuwatafuta wajasiriamali wakaipata hii taarifa. Lakini binafsi naamini kwamba wakiweza kupata hii nafasi ni kubwa, ni nzuri, kwa sababu itafungua masoko na fursa tofauti tofauti. Kuna chemicals pia natengeneza za laundry kwa ajili ya mahospitali, mahoteli pamoja na sehemu za kumbi za starehe, wanafulia mashuka, mataulo, vitambaa pamoja na kemikali zingine zote za usafi. Mimi napatikana kwa namba ya simu ambayo ni 0767 58 10 57. Asante sana.
Kwa jina naitwa Henry Chacha Makindi, ni mhandisi wa vifaa vya watu wenye ulemavu katika kikundi hiki cha Disabled Aids and General Engineering, au kwa kifupi tunaitwa DAGE. DAGE ni kampuni iliyoanzishwa tangu mwaka 1977 katika chuo cha walemavu Yombo, wakati huo kikiwa ni kikundi kidogo ambacho kilikuwa kinatengeneza tricycles kwa watu wenye ulemavu pekee. Lakini baadaye mwaka 1985 tukaona kuna haja ya kuongeza production kwa sababu tulikuwa na wataalamu na ujuzi wa hali ya juu. Kwa hiyo tukaamua kutoka Yombo Rehabilitation Center tukahamia SIDO Industrial Estate. Kwa rasmi hapa tumekuwa SIDO tangu mwaka 1985. Kampuni yetu inajishughulisha na utengenezaji wa bidhaa visaidizi mwendo kwa watu wenye ulemavu ikiwemo baskeli, wheelchair, magongo pamoja na fimbo nyeupe. Lakini mahitaji pia ya wateja wetu yalitushawishi kutengeneza bidhaa nyingine tofauti za kihandisi, na kwa kupewa mafunzo na shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO na mtaji pia, tukaamua sasa kuongeza kwa kutengeneza mashine mbalimbali za kihandisi kama mashine za kubangua korosho. Tulianza na mashine za kubangua korosho, tukaendelea na mashine za kukamua juisi ya miwa, mashine za kusaga na kukoboa nafaka na mashine mbalimbali. DAGE inaendeshwa na watu wenye ulemavu watano, na tunaye pia mmoja ambaye si mlemavu kwa ajili ya usaidizi. Kwa jumla wakurugenzi wa DAGE tuko 6, na tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana na walezi wetu ambao ni SIDO Industrial Estate mkoa wa Dar es Salaam. Kwanza, kama nilivyotangulia kusema, kwa mafunzo, tumepata mafunzo mengi ya ujasiriamali. Pili, mikopo. Tumepata mikopo kwa ajili ya kuboost mtaji wetu. Sasa mtaji wetu kabla hatujaja SIDO tulikuwa tunaomba advance kwa wateja wetu, lakini baada ya kupata mafunzo na kupata uwezeshaji, sasa hivi tunatengeneza bidhaa bila kuomba advance kwa mteja wetu, jambo ambalo natufanya tupate wateja wengi, kwa sababu wengi wana imani kwamba mlemavu kishampa hela haonekani tena na huna pa kumshtaki. Lakini pia tunapewa ushauri wa kiufundi namna ya kuboresha bidhaa zetu, na kubwa zaidi wametuunganisha na baadhi ya mashirika. Kwa mfano, leo hii tumepokea mashine nyingi za kutoboa, tumepokea mashine za kukunja mabomba kutoka TCC, Tanzania Cigarette Company, ambayo chanzo cha kuletewa mashine ni kutokana na ushawishi wa SIDO na kupeleka taarifa zetu Kwamba tunahitaji msaada wa mashine kwa sababu mashine tulizokuwa tunatumia ni za kizamani na zimepitwa na wakati. Kwa hiyo leo tumeletewa mashine za kisasa kabisa, power drilling machine pamoja na hydraulic bending machine ambayo inaweza ikapinda bomba lenye unene wa milimita mpaka 32. Kwa hiyo kwa ufupi, haya ndio naweza kusema kuhusiana na SIDO pamoja na DAGE. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza SIDO na kipekee nimpongeze meneja wa SIDO mkoa wa Dar es Salaam sababu aliitisha kikao ambacho kilifanyia tarehe 28 na akatoa mwelekeo wa siku ya wajasiriamali, na wengi wameitikia na wataitikia kutokana na watakapohudhuria kwenye siku hiyo. Lakini pia niwaombe wale ambao bado wanasuasua, hii ni fursa. Tunapoelekea sasa hivi tunaenda kiteknolojia zaidi, ni lazima tujitangaze, ni lazima tushiriki kwenye semina, warsha, makongamano au siku kama hii inayoadhimishwa rasmi na SIDO. Ni lazima tuwe tayari kujiunga, kushiriki kwenye maonyesho haya. Na mimi kama pia katibu wana viwanda wa ASIDE, SIDO mkoa wa Dar es Salaam, napenda kuwasihi wana viwanda wote, asiwepo hata mmoja atakayekosa, na tutengeneze bidhaa ambazo zitatuboost, zitakatoa mwelekeo wa nini SIDO inafanya. Sasa tuonekane na sisi kweli tumekomaa na tunafanya vizuri. Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli nasema ni simba jike. Ameprove kwamba mwanamke ukimpa nafasi anaweza na anafanya vizuri zaidi. Ninachopenda kumwambia mama akaze buti, na zaidi sana ahakikishe kwamba viwanda vya ndani vinalindwa kama ambavyo hatua imeshaanza kuchukuliwa. Zile bidhaa ambazo zilikuwa zinaingizwa kutoka nje sasa hivi hazionekani kabisa, na tunafanya biashara nzuri tu bila kuingiliwa na kubuguziwa na mtu yeyote. Kwa hiyo nilikuwa namuomba mama akipata nafasi, tungependa atutembelee, ajionee kwa macho yake kwamba Watanzania tuko tayari, wazalendo tupo kwa kuilinda na kuitetea nchi yetu kwa kuhakikisha tunatengeneza bidhaa zetu wenyewe. Engineer Henry Chacha Makindi kutoka DAGE Disabled Aids and General Engineering.
Clear Vision TV, bridging ideas to reality.